Unajua nini? Umependeza sana leo.
Sidhani kama naweza kupendeza kama alivyopendeza Abby.
Lakini Butua mpenzi wangu, si tulishaliongea hili jambo na nikakwambia kwamba nitalifanyia kazi.
Utalifanyia kazi? Yaani utalifanyia kazi jambo ambalo unaweza kulitekeleza? Mimi nilidhani upo katika mchakato nalo, kumbe utalifanyia kazi. Maana yake huwezi kulifanya kwa sasa.
Butua, unajua ni mwanaume wangu na una maana kubwa sana kwangu. Kwa hiyo mimi sidhani kama kila kitu tulichokipanga kitaenda tofauti na sisi. Jaribu kunielewa basi.
Umeshafanyia kazi kitu ambacho nimekuelekeza ukifanya?
Kazi gani hiyo?
Sizungumzi na wewe, nazungumza na Abinimbi. Nisikilize Abinimbi. Kila kitu kikifanya na kikawa sawa, mimi na wewe kutakuwa na usawa mzuri tu. Wewe jaribu kufanya kile ambacho nimekuelekeza ufanye, alafu utafurahi. Sawa.
Butua, kwani kuna kitu chochote ambacho kinaendelea mimi ambacho sikifahamu?
Chochote ambacho kinatokea utakijua tu, kwa sababu unapoanza kufunga mkanda ndipo unapomalizia kufunga mkanda. Kwa hiyo subiri mkanda ufike mwisho, huku na huku patashikana vizuri tu, utajua kila kitu.
Love, this is stupid love. Stupid love. Love, this is stupid love.
Licha ya changamoto zote nazopitia, lakini bado nakupenda. Kitu gani kinafanya wewe ushindwe kunielewa?
Mimi mbona sikuelewi?
Wewe uelewi nini haswa? Auelewi kama nakupenda ama auelewi kitu gani mimi nikuelekeze au nikueleweshe?
Mimi sikuelewi tu. Ikiwa nafahamu fika kuwa mimi ni mke wa mtu, inakuwaje toka nipenda?
Mimi ndio natambua kuwa wewe ni mke wa mtu, lakini moyo wangu hautambui kuwa wewe ni mke wa mtu. Na moyo wangu kila siku unakuwa ukinisukuma na ukinituma nije kukuambia ukweli kuwa nakupenda na nahitaji uwe mpenzi wangu.
Sawa kama unamaanisha, lakini endapo nikigundua kuwa humaanishi, basi nitamaanisha kile kinachotakiwa kumaanishwa.
Kwenye kidonda mbuzi kafia kwa muuza supu.
Nitakutafuta.
Ah, muuza supu amezidiwa na uroda. Na uroda penzi lao kupona chupu chupu. Chupu chupu. Hili ni penzi la kipumbavu.
Butua, kazi yako inafika ukingoni sasa. Kwa hiyo mimi nasubiri malipo tu.
Malipo? Nikulipe? Wewe unaweza kunilipa kwa yote niliyoyafanya kwako? Malipo yako ni asante tu Chaupele, hakuna kingine.
Butua, hata hiyo asante mimi naisubiri kutoka kwako, kwa sababu hiyo asante na umuhimu mkubwa sana kwangu kuliko hata unavyofikiria. Pia kazi ulionipa ni kazi nyepesi sana.
Hayo niliyajua. Kwako itakuwa kazi rahisi sana, yani kama maji.
Eti nenda kampime lo, aibu imekushuka uso. Mapenzi yanachanganya, utachanganyikiwa mpaka useme po. Mapenzi hayana maana, hivi yaliumbwa usiku ama mchana? Oh, mapenzi ni kitu gani?
Hapana, siwezi kufanya hicho kitu.
Uwezi? Kwa nini uwezi? Kama shemeji yako ameweza kufanya hicho kitu, hata mkeo pia ameweza kufanya hicho kitu, kwa nini wewe ushindwe? Inabidi uwe naye katika mahusiano ili upate kujua ukweli.
kuwa anamaanisha au anawakilisha.
Lakini Kipala, hauoni kama kutatokea tatizo kubwa?
Mimi nikwambie tu, tatizo kubwa likitokea ndo tatizo dogo hutekelezwa. Alafu nikwambie tu, sisi wanaume tumeumbiwa matatizo makubwa makubwa. Ndio maana kama kuna nyimbo ulisikia wakasema wanaume tumeumbwa mateso. Haya matatizo madogo madogo wameumbiwa wanawake, sio sisi wanaume. Usiwasikilize wale waliosema ngamia upita katika tundu la sindano. Never forever. Unajua ngamia kwa ukubwa wake, kwa hiyo unavyohisi anaweza kupita katika tundu la sindano, wakati hata mbuzi hawezi kupita katika tundu la sindano. Mimi nikwambie tu, inabidi upate ujasiri kulifanya hili ili mradi mambo yako yapate kwenda. La sivyo, my bro, my brother, utafeli mara mbili yake hapo ulipofeli. Moja ukijumlisha moja unapata 11, sio mbili. Oro ni oro, ni wewe ndo mwenye maamuzi, utekeleze au usitekeleze. Uwe na siku njema.
Ka, una shida gani?
Sina shida yoyote Abi. Shida yangu ni wewe tu.
Hivi una akili sawa sawa? Nawezaje kuwa shida upande wako?
Nimeshindwa kuzizuia hisia zangu. Kusema kweli nakupenda sana Abi. Nahitaji penzi lako.
Oh. Vizuri. Kumbe ndo hivi eh?
Sivyo hivyo kama unavyofikiria. Labda nikueleze tu.
Umweleze nini? Kwamba mimi na wewe ni wapenzi au? Okay, mimi naondoka. Lakini mpenzi wangu, zungumza na mkeo mwambie na mimi nahitaji ndoa.
Love, this is stupid love. Stupid love. Love, this is stupid love.
Sasa kama uliweza kuwa na yule, kwa nini ushindwe kunikubalia na mimi?
Yani maujinga ujinga, maujinga ujinga kama watoto, eti mpime kama nanipenda, kimempata cha moto. Mapenzi hayana kilo, hayapimiki hata kwa mzani. Kwenye kinyang'anyiro cha kugombea penzi, mshindi nani? Ona sasa wamesalitiana, wamesalitiana, tibu tibu wametibuana, wametibua. Ile kula mbakshie baba, mbakshie baba, kumbe kala yote kasahau kumbakshia dada, mbakshia dada, karibu yote nzi kafia kwenye kidonda, kwenye kidonda, mbuzi kafia kwa muuza supu.
Ah, malaya mzoefu mwenye uwezo mkubwa sana wa kubadilisha jua kuwa mwezi.
Niambie, malaya mzoefu mwenzangu, mwenye uwezo mkubwa sana wa kubadilisha maji kuwa moto.
Sasa unajua kile ambacho unaweza kukifanya. Kwa nini unafanya hiko ambacho unachokifanya ambacho mimi naweza kukifanya?
Ninafanya hichi kwa sababu hata wewe unajua hicho unachokifanya hapo awali mimi nilishakifanya.
Ligoya, kwa nini unalazimisha vitu?
Nalazimisha? Silazimishi. Hapa nazungumzia hisia.
Unazungumzia hisia? Hivi wewe unaijua hisia? Laiti kama ungekuwa unaijua hisia ungeiletea dosari kwenye hiyo hisia.
Sijui hisia, lakini ninahisi kupita maelezo. Na linapokuja swala la hisia, sio kuitengeneza tu, hata kuicheza naiweza. Hivyo basi tucheze hisia.
Yani maujinga ujinga, maujinga ujinga kama watoto, eti mpime kama
Ni kweli unaweza kuicheza hisia?
Nimeshaanzisha mchezo. Changa vizuri karata zako.
Nichange karata ambazo tayari nimeshazichanga na kukupa wewe uchange.
Mbuzi kafia kwenye kidonda, kwenye kidonda, mbuzi kafia kwa muuza supu. Ah, muuza supu amezidiwa na uroda. Na uroda.
Mwanamke mweusi mwenye ublaki wake, lakini sio kivile. Uko sawa? Nakuuliza wewe, uko sawa au ndo usawa huko?
Kwa unataka nini Kipara? Kwa nini unakuwa mpelelezi wa maisha yangu?
Mimi sio mpelelezi. Mimi ni mwanasheria wa umbea. Katika Association Generation Fashion, mimi ni mbea namba 1 Afrika. Na degree ya umbea. Sio degree tu. Juzi yenyewe nimeongezewa na kimaster hivi. Najua kama unampenda Butua. Na Butua anampenda Lui. Hakupendi wewe.
Kwa hiyo
Kwa hiyo inatakiwa mimi na wewe tuungane kwenye hili. Kwa sababu mimi nampenda sana Lui na ndo mwanamke wa ndoto zangu. Tukiungana itakuwa rahisi wewe kumpata Butua na mimi itakuwa rahisi kumpata Lui.
Basi kama kuna siku umewahi kuongea, leo umeongea Kipara. Tunafanyaje sasa?
Cha kufanya inatakiwa tutumie kipara changu ili kulifanikisha hili. Japokuwa Waswahili wanasema akili ni nywele, tukisema tutumie nywele zako lazima tutafeli, kwa sababu unapelekeshwa sana na hisia za mapenzi. Sasa basi inatakiwa tutumie kichwa changu ambacho nywele zote zimenyolewa, imebaki akili tu, ili tulifanikishe hili. Come let's start our journey together. Follow me. Karibu.
Asante Kipara. Kipara, mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kukubalia lile ombi lako, ila nakuomba usije ukaniumiza tafadhali.
Asante sana Mungu. Mungu anipe nini mimi? Alinipa donda kwa muda mrefu sana, hatimaye limepata tiba. Lui, mimi nikwambie tu sitakuumiza kamwe. Never forever. I love you so much, Lui. Twende nani basi?
Acha bana.
Nini sasa?
Mimi nimekuja hapa kukuambia hilo tu. Sasa tunaenda tena kufanyaje? Mimi nimekukubalia tu.
Tafadhali Abby, naomba ujeruhi mkono wangu, kwa sababu ukiujeruhi na huu mguu sitoweza kutembea. Nakuomba.
Sijajia hayo mimi. Hivi ni kweli unatembea na mke wangu?
Nitazame vizuri. Tena nitazame kwa umakini sana kwenye macho yangu. Ukinitazama utajua ukweli.
Sioni chochote zaidi ya kuona mboni ya macho yako.
Katika hizo mboni, ukinitazama vizuri utaugundua ukweli. Alafu baada ya hapo kamtazame mkeo akitamka maneno hayo hayo, utagundua kati yangu mimi na mkeo nani mkweli. Hii haikuwa kazi kubwa sana. Sikupaswa kuwatumia wote ili kukamilisha hii kazi. Kumbe nilikuwa na uwezo wa kuikamilisha mimi mwenyewe.
Ligoya, hivi ni kweli?
Mbona sikuelewi?
Ni kweli unatembea naye?
Licha ya changamoto zote ninazopitia, lakini bado nakupenda. Kitu gani kinafanya wewe ushindwe kunielewa?
Mimi mbona sikuelewi?
Wewe uelewi nini haswa? Auelewi kama nakupenda ama auelewi kitu gani mimi nikuelekeze au nikueleweshe?
Mimi sikuelewi tu. Ikiwa nafahamu fika kuwa mimi ni mke wa mtu, inakuwaje toka nipenda?
Mimi ndio natambua kuwa wewe ni mke wa mtu, lakini moyo wangu hautambui kuwa wewe ni mke wa mtu. Na moyo wangu kila siku unakuwa ukinisukuma na ukinituma nije kukuambia ukweli kuwa nakupenda na nahitaji uwe mpenzi wangu.
Sawa kama unamaanisha, lakini endapo nikigundua kuwa humaanishi, basi nitamaanisha kile kinachotakiwa kumaanishwa. Natembea na nani?
Butua hajawahi kukutongoza. Sijui kwa nini uliamua kutumia mbinu hiyo.
Abi, kati yangu mimi na Butua, nani ni mkweli?
Kati ya wewe na Butua hakuna mkweli, ila mimi ndiyo mkweli.
Mbona sijakuelewa bado?
Nimefundishwa kumtazama mtu na kuujua ukweli, ila kadri unavyozidi kuongea naamini hichi umekitengeneza na sijui kwa nini. Sasa sikiliza, ninachotaka mimi mdogo wako aondoke hapa. Naongea kama mwanaume. Ukitaka ataondoka, usipotaka ataondoka. Hapa ni kwangu, japokuwa yeye amepanga hapa. Sasa sikiliza, kuna mawili. Sisi tuondoke, yeye tumwache, au yeye aondoke, sisi atuache.
Stupid love. Love. This is stupid love. Stupid love. Love. This is stupid love.